Sasa ukiangalia katika hii nani hasi hapa, yaani hichi kipengele ambacho kina hasi, umeona? Ukija kuangalia hapa akijabadilika, utaona hapa pameandikwa tu TextView kwamba hapajabadilika. Sasa hapa inaitwaje? Umeona? Maana yake hapa itakuwa kuna sehemu tumekosea jinsi ya kuweka. Umeona? Sasa tunafanyaje? Kwa hiyo hapa tunaingia kule kwenye application yetu kwenda kurudia kuangalia tatizo ni nini, kwa nini hapa haijatokea. Umeona? Kwa nini haijatokea? Na unaona imeandikwa tu TextView na kati sisi tumejaza namba hapa na sisi tunataka hizi namba ndo zitoke. Kwa hiyo utarudi pale kwenye Sketchware yako. Kwa hiyo utaingia kwenye Sketchware, utafungua Sketchware yako kwenye project yako pale, utaingia kwenye project yako, utaingia kwenye project yako. Ukishaingia hapo kwenye project, utakuja utabonyeza button hii, umeona? Au hata usipobonyeza hapa, utakuja utabonyeza hapa juu pameandika event, umeona? Utabonyeza event, umeona? Ukibonyeza event unakuja hapa pameandika view, hapa umeandika view, umeona? Utaona kuna button hapa. Kwa hiyo utabonyeza hapa kwenye button. Ukibonyeza hapa kwenye button utaona itakuja hivi. Sasa sisi kama unavyoona hapa, wapi tulikosea? Ukiangalia hapa, ukiangalia ID ya hapa na ID ya hapa zote zinafanana. Kwa maana hiyo tulijaza kitu kimoja. Umeona? Ni kwamba ID ya hapa inatakiwa iwe itoka kwenye EditText. Umeona? Inatakiwa itoke kwenye EditText, lakini ID ya hapa inatakiwa itoke kwenye nini? Kwenye TextView. Kwa hiyo hapa tunaweka EditText. Umeona? Kwa hiyo utaingia hapa, utaangalia. Unaona ipo kwenye nini? Kwenye TextView. Kwa hiyo nataka tuweke ya kwenye text editing. Sasa ya kwenye text editor ni hii hapa. Umeona? Hii ndo nyenzake na hii. Ambayo number sign decimal. Ndio hii number sign number decimal. Kwa hiyo tutaweka hii. Kwa kishaweka hii, kwa hiyo hapo ukienda kinani, ukistore application yako ukirun itakubali. Sasa nikwambia kwamba hizi ni nini? Ni zinatumika kama variable, umeona? Kama nini? Kama variable. Kwa hiyo hizi hapa unaweza kusema tu nisiweke hizi nani. Yaani nisiwe natumia kuna nini kubonyeza hivi haya matundu alafu ndo nachagua hapa. Umeona? Ukatumia block. Hizi hapa maana yake zinakuwa zishajitengeneza block zake. Sasa ukibonyeza hapa hii button hapa chini hapa, ukija hapa kwenye variable hapa, so unaona hapa pale tulikuwa hapa kwenye list. Umeona? Kwa hiyo ukija ukibonyeza hapa kwenye variable hapa. Variable hapa. Umeona? Ukibonyeza hapa kwenye variable, utashuka chini kabisa huko mwisho. Utazikuta hizi hapa. Hizi hapa. Kwa mfano hii unachukua mfano hii hapa edit text phone. Umeona? Edit text phone ndio hii hapa. Kwa hiyo hii unaweka hapa juu. Umeona inavyokaa? Kwa inakuwa unyama. Kwa na feature hata hizo au mashimo. Edit text number sign. Umeona? Number sign ni hii hapa. Unaweka hapa. Number sign. Umeona? Number sign number decimal ndio hii hapa, number sign number decimal. Umeona? Haya, password ndio hii hapa. Umeona? Haya, edit text ndio hii hapa. Umeona? Haya, kuna na hiyo imeandikwa no underscore des ndio hii hapa. Unaiweka hapa, umeona? Kwa hiyo na hizi zingine hizi za huku unaweza kufanya hivyo hivyo pia ukaweka, umeona? Ukaweka wote ukajaza hivyo. Kwa hiyo ndo unaweza kufanya hivyo. Umeona? Zote ni sawa, zote zinafanya kazi vizuri tu. Haya, hii text phone ndio hii. Haya, sign ndio hii. Umeona? Number sign number decimal ndio hii. Kwa hadi hapo unakuwa ushamaliza. Sasa hapa nataka tujifunze kitu kingine hapa ambacho ni ImageView. Umeona? Sasa kumbuka kila ukitoka hivi hakikisha umebonyeza hapa kwenye kusave. Hapa. Unabonyeza hapa kusave. Pap. Maana usipofanya hivyo ukijisahau katoka bila kusave, zile block zinajitoa. Kwa hiyo hakikisha hapo umebonyeza kwenye kusave. Sasa nataka tujifunze kuhusu ImageView. Sasa hatua ya kwanza tujifunze namna ya kuweka image. Umeona? Kwa hiyo utakuja hapa, utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapa, utaingia hapa hapo andika image hapa. Ukishaingia hapo andika image. Sasa hapa kuna image za humu kwenye Sketchware ambazo unazipata hapa. Umeona zile hizi ni icon sasa. Zinaitwa icon. Utazipata hapa. Hapa ni wamekuandikia this project, maana yake hii project unayo deal nayo ndio image zake zitakuwa hapa. Lakini ukiingia hapa maana yake ni nani, ni zile image ambazo umezi upload hapa, maana yake zitakuwa kwenye nani, kwenye simu yako tu. Hazitohusika huko kwenye project yako. Kwa hiyo hapa ni kwenye project yako, hapa ni kwenye simu yako, maana kama yani kama store yako sasa ya kuchukulia image. Mfano mimi nikiingia hapa una image nilishaziweka hizi, umeona? Sasa wewe ukiingia hapa Ndio kwenye project yako. Sasa hapa kwenye hii project ukiangalia hakuna nini? Hakuna image hata moja. Kwa hiyo nataka tuweke image. Sasa ukija hapa maana yake kuna icon za kutoka hapa hapa kwenye Sketchware. Maana yake hii Sketchware tayari inakuwa ina icon zake, unaweza ka download hapa. Kwa hiyo ukibonyeza hapa utaona kuna icon zinakuja hapa. Hizi hapa, kwa hiyo unaweza kuzitumia hizi. Hizi ni icon ambazo unaweza kutumia. Sasa hizi ni black, kuna gray. Umeona? Kuna gray hizo. Alafu pia kuna white. Yes. Kuna white, maana yake hizi ni nyeupe. Umeona, unaweza kutumia hizo hapo. Unaweza unachagua kama hivi, unachagua alafu unabonyeza save, inaingia kwenye project yako. Umeona? Sasa mimi nataka tujifunze kuweka image kutoka kwenye simu kwenye simu. Kwa hiyo utakuja utabonyeza hapa kwenye hii plus hapa chini, kisha bonyeza hapa. Sasa ukitaka hiyo image wewe upload hiyo picha, yani hiyo picha unayotaka kuiweka humu ikae moja kwa moja na kwenye simu, kwenye nani ile nimekwambia my collection hapa, ikae hapa kwenye hiyo store yako. Unapiga tiki hapa, ukishapiga tiki hapa, unakuja sasa una upload image. Ukisha upload image itakuja na jina lake hapa refu. Kwa hiyo utalifuta ile jina, utaandika jina lako lingine iwe fupi. Mfano utakuja hapa utaweka tiki. Umeona? Mimi sitaweka tiki kwa sababu sitaki kuingiza kwenye nani, au ngoja niweke tiki. Kwa hiyo utaweka tiki, nitakuja utabonyeza hapa kwenye add image. Bonyeza hapo add image, utaona inakuja kufunguka hapa collection yako, utafungua. Ukishafungua itakuja namna hii, utachagua collection. Umeona? Itakuja namna hii, utaingia. Mfano mimi nitakuja nitachukua labda hii Mkuyu TV. Umeona? Kwa hiyo utaona jina linakuja hivi. Umeona? Na hii hapa maana yake ni error hizi haziruhusiwi. Unaona nyekundu hizi, alama nyekundu, maana yake sasa wewe unataka ufute, uliandika hili jina upya. Umeona? Utafuta, utaandika jina upya. Mfano Mkuyu TV. Umeona? Sasa ukiweka hivi haitokubali, ukiweka hivi haitokubali. Umeona? Yaani inataka ikae hivi lenyewe tupu au uweke underscore ndio uweke jina jingine kwa mbele. Alafu ukibonyeza save utaona tayari imeingia kwenye nini? Imeingia hapa pia, na hapa itakuwa ipo. Umeona? Kwa sababu tumepiga tiki na hapa inakuja. Kwa hiyo ukija hapa utaiona hii hapa. Sasa hapo utabonyeza kwenye kutoka, utabonyeza hapo kwenye kutoka. Ukishabonyeza hapo kwenye kutoka, utakuja sasa tunataka tuweke image view. Utakuja hapa kwenye image hii hapa. Umeona? Ukishabonyeza image utaiweka hapa. Uone mfano tu utachagua hapa kuweka. Kuna image nyingine hii hapa inaitwa cycle image view, na yenyewe tuichukue, yenyewe tuiweke hapa chini. Umeona? Sasa unawekaje sasa image ili ionekane hapo? Maana yake utabonyeza hii image. Ukishabonyeza itatokea hivi. Hizi nani property hapa, uta scroll hivi kutafuta sehemu hapo andika image. Umeona? Utaiona image hii hapa. Kwa hiyo utabonyeza hapa. Ukishabonyeza utaona ile image imekuja hapa. Kwa hiyo utabonyeza hapa, utachagua ile image. Ukishachagua ile image utabonyeza okay. Utaiona imetokea hapo ile image. Umeona? Sasa nishaelekeza jinsi ya kupunguza ukubwa, umeona, au ya kuongeza. Sasa hii image ukitaka kuipunguza ukubwa, maana yake utaingia kwenye width and height hapa. Hapa ndo unaweza kuipunguza. Umeona, unaweza kusema labda hapa nataka iwe labda 80 au 90. Umeona? Haya, kwa 90. Umeona, utaona inakaa hivyo. Sasa angalia vizuri, ukiangalia hii image utaona humo hiyo M, utaona hiyo hapo M kama ime nani, imesogea, yani imejikata, haijakaa yote nzima. Umeona? Yani kiufupi hiyo image, yani hiyo picha yote unaona kama imejikata. Sasa unaiset vipi ili ikae sawa? Sasa hapo kuiset ili ikae sawa, ili ijae pote kwenye screen yako, ndio kuna kitu kimoja hapa unakuja kukiseti, ndio kuna ile inaitwa scale type. Hapa scale type. Utaingia hapa kwenye scale type, utabonyeza. Utaona hapa kuna fit XY, fit start, fit center, fit end, fit set, hii center au center crop, umeona? Au center inside. Sasa hii center ndio unaona maana yake ile picha unaona imejikata kwa kule juu, lakini ukiweka fit center, ukibonyeza utaona ile image imefanyaje? Imeonekanika yote vizuri kabisa. Umeona? Haya, ukisema uweke nani? Uweke labda fit XY. Umeona? Utaona imekaa sawa. Umeona? Ukisema fit start, ukiweka hivi, maana yake sasa kama image labda ni kubwa, ukiweka fit start maana yake itakaa upande huu au sana sana. Sasa image yangu hii hapa ni ipo sawa. Umeona? Yani ni mraba, ipo mraba. Sasa kama image yako haipo mraba ndio utaiona inahamia huu upande. Kwa hiyo hadi hapo ushaelewa namna ya kuseti hiyo. Sasa ukisema fit inside hapa, umeona itaonekanika vile vile kwa sababu image yangu ni nini? Ni ya nani? Ya mraba, kwa hiyo ipo sawa. Lakini kama image yako sio ya mraba, maana yake utaiona hiyo picha inatokomea kwa ndani, utakuwa unaiona yote sawa, lakini inakuwa imo ndani kabisa, yani imejificha kwa ndani. Hadi hapa nimeeleweka. Haya, tuweke na hii ya cycle. Utaingia hapo utaiweka hii ya cycle. Umeona? Hii image ya cycle utaona imekaa namna hii hapa. Unaona imekuwa ya nini? Ya duara. Hata yenyewe tuseme tuipe nani size.
Sababu hapo utaiona ndogo, lakini hiyo ni kubwa sana. Ukisha install hapo au nani, ukiinstall hiyo application yako utaona imekuwa kubwa sana. Umeona? Kwa hiyo na tuwekee labda 90. Umeona? Kwa 90. Yaani hapa height iwe 90 na width 90. Kwa hiyo hapa itakuwa sawa. Sasa ukiangalia hii picha utaona imejikata huko chini. Umeona? Utaona imejikata. Sasa unasetije ili ionekanike sawa? Kwa hiyo hapa chini sasa hii nani linear ya chini inatakiwa iwe ni nini? Ni scroll. Kwa hiyo hiyo linear ya chini ilikuwa inatakiwa tutanguliza nini? Scroll ili na hii image ya chini ionekanike nzima. Umeona? Maana hiyo sasa kama screen yako ya simu itakuwa ndogo, umeona? Ni lazima hii nani, hii background ya chini, linear namba 1 uiweke, uchukue hii nani scroll ndio utumie nani vertical scroll hii, scroll vertical hii. Umeona? Sasa unaweza pia kubadilisha hii linear namba 1 kuwa vertical scroll. Ukichukua hii vertical scroll ukiweka mfano hapa, tuchukue tuiweke mfano hapa. Sasa tuiweke. Ukiweka mfano hapa. Sasa hii vertical scroll ukiangalia hapa, ukiingia hapa kwenye convert hapa, utaona imeandikwa hivi. Hii ni linear layout. Kwa hiyo hii ni linear layout, so hii hapa unachukua hii vertical scroll, nilikuwa nimechukua hii. Unachukua hii vertical scroll. Umeona? Sasa ukibonyeza hii, ukija hapa kwenye convert hapa, utaona imeandikwa scroll view. Umeona? Ni scroll view. Kwa hiyo hili neno scroll view hii mimi nalicopy hapa. Umeona? Nitachukua hili neno scroll view. Umeona? Nitoe nifute. Kwa hiyo hii scroll view unakuja kufanyaje? Unakuja kuiweka hapa kwenye hii linear namba 1 hapa. Utaingia hapa kwenye convert hapa, utafuta hili neno ameandika linear layout hii utalifuta, utaandika scroll view. Maana yake hapo unakuwa umebadili hii nani linear namba 1 ambayo ni nani, ambayo so vertical scroll, unakuwa umebadili kwa nini? Kwa vertical scroll. Umeona? Kwa hiyo hapa ukiinstall application yako, umeona kama maelezo umeweka mengi, maana yake huko chini ita nani, itafanyaje? Itakuwa ina scroll. Umeona? Itakuwa ina scroll. Mfano sasa tuchukue hizi text editor tuziweke nyingi nyingi hapa. Hizi TextView, TextView. Unaona ile nani image ya chini inapotea. TextView, TextView. Umeona TextView, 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 TextView. Alafu nifanye hii, fanya ikae ngapi? Hapa hii na assume tu kwa ajili ya nani, kwa hiyo usiweke hapa. Na assume nataka kuinstall hapo uone jinsi the scroll inavyofanya kazi. Maana yake hatukuiongelea sana, nataka hapo uone jinsi inavyofanya kazi. Sasa baada ya hapo utainstall application yako. Hapa somo linalofuata tutakuja kujifunza namna ya kuseti checkbox hii na radio button hizi. Umeona? Checkbox na radio button. Pia tutajifunza matumizi ya if else. Umeona? If else ile nani block. Umeona? Sasa ile block ndio tutakuja kuitumia kwa ajili ya nini? Ya checkbox, radio button. Pia tutakuja kuitumia kujifunza jinsi ya kuvalidate hizi taarifa za hapa, kwamba user asipoingiza hizi taarifa za hapa, kwa mfano enter phone number, mtu asipoingiza zile taarifa za hapa, basi ile nani anapobonyeza hii button hapa ifanyeje? Imgomee. Umeona? Imwambie mpaka ajaze hizo taarifa ndio afanyeje? Ndio zitakubali kuja kuonekana hapa hizo taarifa. Umeona? Yaani itamgomea user akibonyeza button hapa, itamgomea kuzituma hizi taarifa zinazotoka hapa kuja kuonekana hapa. Anaambiwa azijaze. Umeona? Kwamba hizi sehemu haziruhusiwi kubaki nini? Kubaki wazi. Tutakuja kujifunza hilo. Sasa tuinstall tuone error ya hapa tumeisolve, ile tatizo la hapa tumelisolve. Umeona? Pia tuje tuone ImageView imeonekanaje na ile image ya circle view huko chini imeonekanaje. Umeona? Pia tuone the scroll tuliyoiweka inafanya kazi. Haya, utakuja uta scroll, utalani hapa application yako. Utaona hapa imekubali. Kwa hiyo uta install. Baada ya kuinstall nikwambia kila hatua unayofanya hakikisha umesave ili kufanyeje? Ili kuhakikisha haupotezi taarifa zako. Umeona? Maana yake hapa ukija kwa open project kama ulisahau kusave, umeona? Mfano unaona sisi tumepanga hivi vitu hapa hatujavisave. Kwa hiyo ukija uki open hapa, mfano sasa simu labda ikazingua ikawa nzito ikaganda. Ikija kujitoa utakuta vile vitu ulivyoweka hapo vimefanyaje? Vimejifuta. Kwa hiyo vizuri, ikishafika hapa unabonyeza hapa kwenye okay. Umeona? Ukishabonyeza okay utakuja utabonyeza save, alafu unakuja unabonyeza kwenye kutoka. Umeona? Unabonyeza toka. Kama uliweka hapa application yako iwe inakuja hivi. Umeona? Kama uliweka hivi inakuja hivi. Unabonyeza save alafu unatoka. Umeona? Sasa kuweka hapo ni unakuja hapa juu hapa. Umeona kwenye hizi alama tatu hizi. Utabonyeza hapo, utaingia hapa kwenye application setting system, hapa ameandika system setting hapa. System setting. Utakuja hapa. Unaona hapa automatic save. Kwa hiyo unaweza kaweka hapa kama unataka kuwa na save nani project yako automatic, unaweza kapaika on. Sasa mimi sijapaika on kwa sababu nimeshaelezea hapo kwenye video ya kwanza. Sijapaika on kwa sababu moja. Umeona? Mfano umeingia kwenye project yako. Umeona?
Tuseme umetoa ile nani, umejisahau umetoa block moja afu umesahau kuirudisha. Umeona? Umetoa block moja afu umesahau kuirudisha. Maana yake sasa ukija ukitoka, maana yake sitajisave automatic yenyewe. Umeona? Sasa ukija kuirun ile application, labda hiyo siku umetaka labda uirun hiyo application, ukija kuirun utaona inakuletea nini? Error. Umeona? Inaweza isilete error, lakini utakuja kuona error zinakuja wapi wakati wa kuifungua ile application. Ushaimaliza kuinstall kabisa, lakini ukiwa unaifungua ndo zile errors zinatokea. Umeona? Kwa hiyo ndo changamoto inakuja hapo. Pia hata ukiweka hivi off kuna madhara yake pia. Ni yapi madhara yake? Ndio kama hayo nilikuwa naeleza hapo. Maana yake kila ukitoka inatakiwa wewe unafanyaje? Una save. Ukisahau kusave ndio kitu kama hicho kinaweza kutokea. Yaani unajikuta zile block hizo panga zako pale au zile nani, zile linear umepanga zako pale au TextView zile au EditText zile umepanga pale, ukisahau kusave zinapotea. Ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo utachagua wewe hapo. Haya, twende tukafungue application yetu ambayo ndio hii hapa sasa. Tutafungua. Yote washe. Utaona sasa kitu kinachotokea, umeona? Hapa unaona kuna errors zimetokea. Sasa hapa anatakiwa sasa unaanza kujifunza namna gani ya kusolve error. Umeona? Kwamba wamekwambia hapa kwamba hii ni component. Umeona package name ya application yetu ndio inaitwa com.mkuyutv.co.tz. Umeona? Wanakwambia katika main activity. Umeona? Katika main activity kwamba kwenye line namba 21. Umeona? Kuna error imetokea kwamba scroll view can host only one direct child. Umeona kwamba scroll view ile pale inakubali kubeba nani, mtoto huyo mmoja. Mtoto ndio yupi sasa? Ukija hapa kwenye nani, kwenye project yetu. Umeona? Ukija mfano hapa kwenye hii project utaona kuna image, maana yake watoto wanaozungumziwa ndo kama hao. Unaona kuna image, kuna EditText hizi zipo kibao hapa, kuna button, kuna hizi TextView, kuna hizi nani text views nilizoweka hapa pia. Sasa hizi maana yake ndo zinaitwa hizo watoto. Maana yake tunajifunza namna ya kusolve nini, kusolve error. Maana yake sasa hii hapa hairuhusiwi, ni kwamba scroll view inaruhusiwa kubeba items moja tu peke yake, umeona? Kwa maana hiyo sasa, mfano umeweka scroll view, umeona, maana yake ukitaka ibebe taarifa nyingi inatakiwa utumie list. Umeona, utumie list ndio scroll view inakubali kufanya kazi. Kwa maana hiyo sasa inatakiwa ufanyeje? Mfano ukichukua hii linear, maana yake inatakiwa uchukue lile jina ulilotoa mwanzo ulirudishe. Maana yake ni kwamba tukija kujifunza namna ya kuweka nani list ndio tutatumia scroll view. Umeona hapo utaelewa maana yake vizuri wakati wa kutumia list. Sasa kwenye list hapo tutakuja kujifunza zaidi mbeleni. Hapo ndo tutatumia na hiyo scroll view. Kwa sasa hapa tuzitoe hizi ili baadaye zisije kutuchanganya. Tutazitoa. Sasa baada ya kumaliza kuzitoa utainstall application yako. Kwa hiyo utairun application yako. Baada ya kuirun application yako hapa uta install. Uta install. Baada ya kuinstall utabonyeza done. Umeona, utabonyeza done, utakuja utabonyeza save. Ukishabonyeza save utakuja utatoka. Umeona, ukishatoka sasa utarudi kwenye application yako hapa, utaifungua. Utabonyeza kuifungua. Kwa hiyo utaona image hii hapa ni cycle view, nani image view, utaona imekaa muundo wa duara, hii imekaa pembe nne. Kwa hiyo hii ni image view, hii ni cycle image view. Sasa tuone hii inafanya kazi sasa hivi, maana yake pale silikuwa haifanyi kazi pale mwanzo. Kwa hiyo utaingia mfano hapa utaandika namba. Umeona hapa utaandika namba, hii ilikuwa inapokea hasi au yes, hii ilikuwa inapokea hasi. Pia hii inapokea hasi na decimal. Umeona? Hii inapokea password. Umeona? Hii inapokea text. Hii inapokea namba decimal. Umeona? Kwa hiyo ukija kubonyeza down utaona sasa hivi inafanya kazi. Kwa hiyo sasa hivi tumejifunza image view. Tumekuja kujifunza image view na jinsi ya kusolve error. Umeona? Kwa hapo ushaelewa namna gani unaweza kutatua error. Umeona? Na namna gani unaweza kusoma error inatokea wapi. Kwa hiyo sasa hapo kwenye kusolve error fuatilia hii tutorial irudie kuelewa hapo jinsi ya kusolve error. Ikiwezekana kafanya kama nilivyofanya, kisha uone error inatokea, afu uisome hiyo error jinsi gani inavyotokea, afu ujifunze jinsi ya kuisolve. Tukutane somo lijalo.